Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu alaikum. Ndugu zangu Watanzania wote kwa ujumla wake, wacheza filamu, watu wa comedy, tulikuwa na Eliudi hapa, watu wa comedy hadi wanamuziki. Tukisema tasnia tunagusa kila sehemu, tunagusa kila sekta. Cha kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kama wenzangu walivyoanza kumshukuru, na mimi sina budi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa dhamana aliyotupa kwa niaba ya wengine. Sisi tuliokwenda tuliwawakilisha wasanii wengine. Hatukwenda sisi kwa mahitaji yetu ya ubinafsi ya kwamba tunaenda kuchukua ujuzi wa mmoja mmoja. Tumeenda sisi kwa niaba ya wasanii wengine wote. Na kile tulichokipata kule tutahakikisha chakula kile tulichofundishwa na wale wenzetu tunakula wasanii wote. Kama ujuzi ule tuliofundishwa kule tunawaambukiza wasanii wote. Asitokee mahala mtu, maana yake mazuzu wako wengi. Asitokee mahala mtu akatamka tu kwa utashi wake, akatazi kutamka, maana yake mara mwingine kusemwa napo ndo unaongezewa sifa ya kwenda peponi. Aidha unasemwa vibaya, aidha unasemwa vizuri. Mungu ndo atanegotiate huko kwamba huyu mtu hayuko hivyo, aende tu kwa Bwana. Sasa ni ukweli usiofichika, tumeenda Korea. Katika safari ile tumejifunza vitu ambavyo vingine hata tulikuwa hatuvijui, na mashahidi ni wenzetu. Kimojawapo tulichoanza kujifunza, mtu mmoja kumiliki kazi 14 kwenye tamthilia yake. Yaani wewe ndio unakuwa director, wewe ndio unakuwa cameraman, wewe ndio scriptwriter, wewe ndio mtafuta venue ya kushutia, wewe ndio location, wewe ndio, yani wewe ndio kila kitu. Na wewe ndio unapewa fedha ya kuangalia budget ya tamthilia yako. Wenzetu kule mcheza filamu anabaki kuwa mcheza filamu, yani actor anabaki kuwa actor, actress anabaki kuwa actress. Tunaajiri cameraman anabaki kuwa cameraman. Sijui kama mnanipata. Mtu wa scriptwriter anabaki kuwa scriptwriter. Zote hizo ni ajira, na ndio maana unawakuta wanaingiza mapato makubwa. Hilo linampunguzia pressure na linampa mawazo mapya msanii, anaenda kufanya kile kitu, anaenda kufanya kwenye ubora. Sasa hapa msanii ana mawazo, nani hajafika? Sasa hii sini yake tunafanyaje? Na kati anatakiwa kuact yeye. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, anataka kumpunguzia mzigo msanii wa Tanzania. Mzigo tuliokuwa nao ni mkubwa, ambao tunakwenda nao viral, ambao tukirudi nyuma ndio tunakutana na kauli za kina Idrisa na kauli za kina Wema na wenzangu kwamba kuna haja sasa. Nilichokiona kule, wenzetu wana mji wao unaitwa Busan. Ule mji serikali wamewapa eka za kutosha. Mule ndani mule ukiingia we msanii unalipia. Sijui umeelewa kwamba mimi bwana na filamu yangu ya utalii nataka nitie Serengeti. Unaikuta Serengeti mule mule ndani. Mimi bwana nataka niektie kwamba na drive. Unakuta magari tayari yashatayarishwa, wewe ni kuingia tu kushuti. Madhara yake yanapunguza hata ajali za wasanii barabarani. Kwa hiyo katika kategoria yetu ya kwanza tuliyohitaji, ambayo mimi wameniambia hapa Idrisa nakuja kuiongelea, cha kwanza kumuomba Mheshimiwa Rais, kipaumbele chetu cha kwanza ndugu zangu, elimu. Elimu, afe kipa afe beki, tusinunuliwe chochote, elimu. Mimi nawaambia bila elimu hapa tutafeli. Watu wawili.
Kwanza wapewe elimu. Director lazima awe na maono ya mbali. Lazima tutafute madirector wa hapa kwetu wenye ubora, wenye nidhamu, wenye kusubutu, wakapate elimu. Elimu hii itatusaidia kutengeneza vitu vizuri. Lakini cha pili nacho, elimu cameraman. Elimu producer, elimu producer, elimu editor, elimu. Tukaluka hawa watu bila kupewa elimu, tutakuwa tu tuna mark time. Na ndio huo ukweli. Hawa watu lazima wapewe vipaumbele. Hawa kina Uwoya si wana vipaji? Hawa wataongozwa na elimu. Wataongozwa na elimu. Yule ambaye mheshimiwa ambaye atakuwa tumesubutu kwenda kumpa elimu, huyu ni msanii ambaye Mungu kampa kipaji, anabaki directors anampa vision, tunafanya hivi, tunafanya hivi, huyu anatumia kipaji chake. Na ndio maana kwenye mipira kuna kocha, kocha kasomea, mcheza mpira ni kipaji. Kwa hiyo kocha anaenda kumuongoza yule jinsi gani ya kukaa na kupiga mpira, kupiga penalti. Ndio tunavyohitaji sisi ili twende. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza hapa, na ndugu yangu na wenzangu, tulichokiona kule, wenzetu wana elimu. Madirekta wao wana elimu ya kutosha, wana uthubutu na wanajua nini wanakitaka kwenye industry yao. Sisi tumebarikiwa kuwa na elimu ya wenyewe kwa wenyewe, kufuatiliana, kutukanana, kusengenyana. Na uhakika wa maisha. Wasanii wa kule wana uhakika wa maisha. Uhakika wa kwanza ni bima ya afya ya wasanii. Lazima bima ya afya ya wasanii kitengenezwe kitengo hivi kwa Ummy Mwalimu pale.
So kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kupata nafasi hii, na mama ametupa nafasi kubwa sana sisi wasanii na tumejifunza mengi sana. Kama nilivyosema, mimi nasisitiza tu tuendelee kumwombea mama sana, kwa sababu hii sio kwa ajili yetu wasanii peke yetu, ni kwa ajili ya taifa zima, kwa sababu sisi tunavyozidi kupanuka ajira zinazidi kuongezeka kwa vijana wengi zaidi. Kwa hiyo kwa hayo nitamalizia tena baadaye, nimkaribishe kiongozi wangu aendelee kuongea huku mimi naendelea kuwafanyia maombi. Mungu aendelee kutusimamia. Amen. Thank you.
Hey there, George Ambangile hapa naangalia Binti Kigoma TV.
This is Binti Kigoma TV. Don't forget share, if you want more of this content.
to like, subscribe